Sana. Sasa nizungumze na maharusi na nikukumbushe tu wapo Radio FM na wapo TV na ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya ibada takatifu ya ndoa kutoka ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Meshack Clarence Otoore akiwa amemwoa Sha'mael Sylvester Gamanywa dakika chache zilizopita. Tuwasikilize. Tuanze na bwana harusi kichwa Meshack.
Naam.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje?
Na furaha sana. Nimefurahi sana kwamba leo hatimaye nimepata mke rasmi na mke mwenyewe ni Sha'mael. Na furaha sana sana. Ndio.
Vijana wenzako wangetamani kufikia kama wewe, una neno moja la kuwaambia, kuwatia moyo?
Neno la kuwatia moyo ni kusema ni kumwomba Mungu. Mtu sahihi atakuja na katika maombi hayo utapata kujua wakati sahihi ni upi, na utakapokuja mambo yatakwenda yenyewe. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu huku ukiendelea kuangalia, usiombe tu usiangalie. Naomba huko naangalia angalia. Mungu atafanya.
Ukipewa nafasi utoe shukrani leo, utamshukuru nani?
Kwanza nitamshukuru Mungu kwa kuwa haikuwa ni muda tangu namfahamu Sama, kwa sababu tulisoma pamoja na ni miaka mingi imepita, na tangu tulipoanza maandalizi mpaka leo tumefikia hapa, kwetu sisi ni muujiza. Kwa hiyo Mungu namshukuru sana, ni neema na ni rehema kubwa ambayo amefanya kwangu na kwa mke wangu Sha'mael. Lakini pia nitashukuru wazazi wa mke wangu kwa kweli kwa kumtunza na kumlea vizuri. Nilipomuona nikapendezwa naye, na leo kwa mapenzi ya Mungu na kwa ruksa yao amekuwa mke wangu. Lakini pia niwashukuru wazazi wangu, naamini na wao walinilea vizuri. Naye nilipoenda kwa Sama akanichunguza, akaona sijakaa vibaya, akanikubali mpaka leo tumefika hapa. Kwa nashukuru.
Asante sana.
Lakini zaidi pia nimshukuru mke wangu Sha'mael kwa kunikubali tangu kipindi chote tukiwa wanafunzi tukamaliza mpaka leo tumefika, tukaja kwa wazazi na amekubali leo amekuwa mke wangu rasmi. Asante sana mama watoto.
Mama watoto anaangua kicheko, hakutarajia hilo jina ghafla, lakini ndio linamuhusu. Asante sana. Meshack anasema vijana muombe, lakini pia mwe mnaangalia angalia, msiombe mkiwa mmefumba macho.